Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe Tunahitaji msaada kutoka kwako.
Ufuatao.
Tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Na uko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni AMKA na Baraka1 TV tarehe 25 za mwezi wa kwanza 2026, majira ni saa 11 na nusu saa za Afrika Kati, ikiwa saa 12 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, William Amuri Yakutumba fanya mkutano mkubwa jijini Uvira. Kamanyola, M23 wagawanyika vipande vipande. Bukavu, raia wajiandaa kuwapokea wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkumbuka pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia ungana na Baraka1 TV ili tuweze kupata drone. Tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako William Amuri Yakutumba fanya mkutano mkubwa ndani ya jiji la Uvira. Kiongozi mkubwa wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini Bwana Amuri William Yakutumba ameweza kufanya mkutano ndani ya jiji la Uvira, huku maelfu ya wananchi wakijitokeza kusikiliza kauli ambayo inatoka kwa kiongozi huyo mkubwa wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini. Baada ya viongozi mbalimbali kuweza kuchukua nafasi ya kuzungumza kwenye mkutano huo uliofanyika ndani katikati kabisa jiji ya Mulongwe maeneo ya Orange, William Amuri Yakutumba alikuwa na maneno haya aliyozungumza na wananchi.
Mimi naitwa kwa majina William Amuri Yakutumba, president provincial wa Wazalendo Sud Kivu, na ndio maana nataja Kabare, Walungu, Mwenga, Shabunda nafasi zingine. Siku ingine mtasikia niko nasemea Shabunda, siku ingine mtasikia niko nasemea Mwenga, siku ingine mtasikia niko nasemea wapi Kalehe na Kabare na Walungu. Kwa hiyo tumependa tutasema maneno mbili tu au tatu ile kwa ajili ya ujio wetu hapa. Kitu cha kwanza, adui amekwenda na tunashukuru. Na sisi wakati tunaingia hapa, kuna vitu ambavyo tumekwenda kuona hapa Uvira ambavyo vinaleta shida. Kitu cha kwanza ni ukosefu wa usalama, kama vile ndugu Kasimbire Makanaki alitoka kusema hapa, sababu sisi wote ni pamoja. Coordination hii ambayo mimi naongoza, mtu wa kwanza ni mimi, yeye Kasimbire Makanaki anakuwa mtu wa pili kama vile observance, na tuko na Rene Itongwa pia kama vile Ademeloke. Pia tuko na maakse mbalimbali ambazo tuko pia na ndugu hapa mwenye kushia wa charge na maaffaires politique, nadhani alisimama hapa mkamuona, ambaye ni yeye ambaye anahusika sana na mambo ya siasa ndani ya coordination yetu. Na pamoja na hiyo tunazungumza maneno ya usalama hapa Uvira. Tunajua kama wakati watu wanaingia hapa usalama ulikuwa mdogo sana. Kama mliona maajabu siku ya jana, ilikuwa siku ambayo komanda region alifika hapa. Siku ya jana ilikuwa siku ambayo gouverneur de province alifika hapa.
Siku ya jana ni siku ambayo wakuu wa wazalendo province wanafika hapa. Maana yake ilikuwa sikukuu kubwa, na ndio maana mlituona sisi wengine tunapakaliwa unga. Ile unga ni kusema kwamba ni kuonyesha ushindi ambao tumepata, tumekwenda kuzaliwa upya tena, tunazaa mtoto mwingine, na tutaendelea hivyo hivyo tu hadi kule tutakapokwenda. Tunapenda kusema kama tunasema juu ya usalama, usalama hapa Uvira ulikuwa umezorota sana. Kuna mambo ambayo ilisababisha hata sisi kutoka katika jiji hii, inaweza kuwa mambo mawili matatu. Kwanza, ukosefu wa usalama. Ya pili, ukosefu wa umoja. Ukosefu wa umoja, sababu sisi wazalendo wote hatukukuwa umoja. Na wakati tulienda huko, kadiri vile alisema Mungu alipenda kwenda kutuandaa ili tuwe sisi sote katika umoja. Yaani mzalendo wote akuwe mmoja. Hapa Uvira hakuna mtu mwingine au coordination ingine ambayo itakuwa kushinda coordination hii ambayo inasimama hapa. Wandugu wapenzi, kama uko na ndugu yako fulani ako katika chama fulani, ako na gundi fulani, mwambie aje tuwe pamoja sisi wote ili tufanye vita ya kupambanisha yule adui. Yaani umoja ni nguvu. Wazalendo oye! Kitu cha kwanza ni kile kuleta amani. Hatupendi tunafika hapa tusikie masase kulialia fasi zote. Hatupendi watu kufa na tension hapa. Hatupendi hapa wazalendo oye! Hatupendi hapa mabariere kila fasi, kamba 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 kamba. Tumekataa hiyo, tumekataa. Kama wewe unatoka hapa huku unaenda Uvira, tusiseme kwanza huku, tunasema huku unaenda wapi? Baraka. Unatoka hapa Uvira, kama unaenda Baraka, ukitembea kwa leo hivi utakuta hakuna barriere. Yaani tunapenda kabisa kuleta amani fasi zote, na kama hatuna amani, yaani tutafanya kitu contraire na mawazo na vision ya chef de l'Etat. Chef de l'Etat anaomba Uvira kukue amani ya kudumu. Siku ingine mtaona gouverneur hapa anataka kuwatangazia amani. Tena tutakuwa hapa sababu amani inapaswa kuwa mikononi mwetu. Ni sisi ambao tunaweza leta vurugo, ni sisi ambao tutaleta amani Uvira. Population yetu ambayo ilikimbia irudi. Kama hakuna amani, population haitarudi na Uvira inakuwa ukiwa. Hatutapenda Uvira ikiwa ukiwa tena. Watu waendelee kuishi vizuri, wavage mu occupation zao usiku kama vile mchana, saa zote. Wazalendo oye! Uvira oye!
Kabla ya kuondoka jijini Uvira, Wizee William Amuri Yakutumba aliweza kuwakusanya wapiganaji wote ndani ya jiji la Uvira, huku wakiwataka wazalendo kuachia serikali iweze kupanga mamlaka yake kwenye sehemu mbalimbali za mapato jimboni Kivu ya Kusini. Na nukuu moja kati ya kauli za mzee William Amuri Yakutumba, sisi ni wasaidizi wa FARDC na hakuna mzalendo yoyote ambaye anatakiwa akae sehemu yoyote yenye kuingiza kipato cha serikali. Tuachie serikali ipange mikakati yake, ipange mipango yake, na pale ambako wakituita basi tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Sisi lengo letu ni kumpiga adui, mengine tuachie serikali ishughulike nayo.
Na bundugu yote kama kuna pia shida tunatumika pamoja, jinsi vile na sisi tunatumika pamoja na FARDC. Mimi natoka wapili, natoka kule ngambo za Minembwe, ndipo natoka hivi. Mimi niko nasema na wewe, vita tuko napigana Mikenge, wapi wapi, tuko ensemble. Point zero. Sasa huku Goma ndio tutakuwa ba adui pourquoi? Watu tutumike sawa sawa, tushanje bwana Kasaye comportement zetu. Tushikwe sawa vile hatuko ba bandits, hatuko ba rebelles ba gouvernement.
Na mwenye atafanya sema anaenda tofauti ya ile kwa watu mingi beko hapa, atafungwa na anaenda tunamwacheminer. Tunamwacheminer. Je pense ile naacha watu atemwe ili yote penye tunasema hapa Kalundu. Tuko Kalundu hapa. Hii Kalundu hii tutasema mare ya gouvernement njo number one, number one. Sisi tunakuja mu deuxième position, soutien ya ile mare ya gouvernement na ma service de l'État ifonctionne kama vile ilikuwa na fonctionne zamani sans inquiétude. Hatupendi fujo, tuache mafujo fujo, tuache, hatutawina hapa, tuwine juu ya hii l'État. Kama tunatumia kazi mzuri franga l'État juu iko na franga hiyo tupandishe nani ye, utakuwa général wewe, utakuwa hivi vile, utakuwa général Makanaki atakuwa général, mwingine atakuwa général, kama na mimi bado tasubiri nitakuwa général, tutakosa nini? Eh? Sasa tutaribu kazi yetu juu ya mtu wa kidogo kidogo hivi. Na monsieur le frère,
Naam, baada ya taarifa hizo kutoka huko jijini Uvira, tupande moja kwa moja Kamanyola ambako M23 wagawanyika vipande vipande. Baada ya mikutano kadha wa kadha kufanyika kwa upande wa magaidi wa M23, kumeonekana magaidi wa M23 kuweza kugawanyika vipande vipande. Kipande kimoja ilichukua njia ya kuelekea Ndolera, Rubarika pamoja na Rurambo zikiwa zinaelekea maeneo ya Kaziba. Upande mwingine pia walichukua na njia ya kuelekea maeneo ya Rubanga, Kiringwe, Bwegera, ikiwa njia ya kuelekea Luvungi kuelekea mpaka maeneo ya Kamanyola kuendelea mpaka Rwanda. Na kipande cha tatu cha magaidi wa M23 wamechukua njia ya kuelekea Mulenge, Mugaja pamoja na Ndengu, ikiwa Kageregere na maeneo ya Kitundu.
Adui mwenye alikuwa Lemera anaanza toka na anatoka iko naelekea Kaziba. Sasa wazalendo benye biko mu haut plateau parti ya Mulenge, bangomino biko na panda, bangomino biko na panda, baisha jitoa amo mba M23, ba M23 biko banashuka, banalibere deja Lemera, banashuka ngine balishuka magari kwa kubabeba, na hivi magari kwa sai iko Lemera juu ya kubabeba na kushuka chini. Antukawa ndugu yangu wazalendo, mfanye nguvu yenu yote, mfanye nguvu zenu zote. Ile nyangalakata ya Ngomino banaanza rudia Mulenge, Mulenge biko narudia vere baende Minembwe, basi fike tusikie kabisa, ibachangamkie sana sana juu bajikute kabisa wi Kongo haiko yabo. Bangomino njo Ngomino, Ngomino. Asante benye biko Katobo, benye biko Kitava Mbegere Kifuni, isauti kabisa mibatumie benye biko kule. Komanda landa bango tusikia hii sauti yangu ale bajama kabisa, tusikie kabisa banaingia mu mitambo ile masilaha yenyewe banapanda nayo ibakie iku mikono yenu itakuwa ya maana sana.
Mon cher, vitu vilishaharibika wangu, vitu vilishaharibika. Niko Bukavu metko mulupango moya, mamuvuma haziko kabisa kwenye tuko mulupango, hakuna sortie, kuna sortie vraiment, tuko tunachunga tu maordre zabo ngisi zitakuwa. Tuko mulupango, tuko tunachunga maordre ngisi zitakuwa. Mon cher, vitu viliharibika. Sawa sawa. Umwe tena venye bangali kumatere mudaka kose yabo mule mukashohwe bangali banawezi pata kamwaye ya déplacement me nabo biko tu sous surveillance kule kule, hakuna kutawanyika, hakuna kutembea tembea ovyo ovyo. Sio wote tuko le plus souvent sous surveillance, vitu vinaharibika mon frère.
Kwa sasa wakimbizi wa Kinyarwanda ambao walikimbilia Kamanyola wanamlaumu sana Bwana Moise Nyarugabo kuweza kuwaletea matatizo makubwa, huku wakiwa na juta kwa nini walikubaliana kuongozana na Bwana Moise Nyarugabo.
Sawa sawa.
Jambo kwa ndugu yetu, mimi ni Mnyamulenge Nukirikimana, tuko kwa shida hapa Kamanyola, na mimi nimeona leo nikuje niongee ukweli hapa, sababu Hii inakuwa ni shida kwa familia. Ilifika ile siku wakatuambia ngo tuingie kwa magari yenye wametuma yatupeleke Kamanyola, ngo tutaenda mpaka Bugarama. Ngo sisi kufika pale kufika hapa kwa barieri ya kwenda Bugarama, Wanyarwanda wakakataa, wakasema ngo kuna order imetoka Kigali kwamba Wanyamulenge wasiingie hapo Bugarama. Na Nyarugabo ndo alikuwa ametuitisha kwamba sisi watu wa Nyamulenge tutoke, tuache manyumba yetu, tuache chakula. Kuko chakula yenye wameandaa itatoka Bukavu na magari, tutakula hapa, tutaikara hapa Bugarama mpaka pale aseri, na wengine watatushughulikia, niveau international itatushughulikia. Ingo maimai ingo watatua pale Uvira. Ingo sasa na sisi ingo kweli tukatoka. Ingo wakati tumetoka, ona sasa shida nyeko, hakuna chakula, hakuna maji. Nyarugabo mwenyewe hakuna familia yake yenye iko hapa, familia yake yote iko Ulaya. Sasa tunajiuliza ni kwa nini ngo wanaingiza hizi familia yetu ya Kinyamurenge wanaingiza kwa hizi politiki, wakati M23 ilitoka kule Bunagana. Ingo kweli, kwani familia ya Wanyamurenge ilikuwa kule, mbona hawajatoa wale watu wa Bunagana? Ile wakati wanaatilia nafasi kwa gouvernement, mbona hawajatoa familia za kule Bunagana? Ama tukijiuliza ile wakati wa mbele, ile M23 mbele, wakati walitoka Mugoma, mbona hawajawatoa familia zote za Wanyarwanda pale Mugoma? Ili politiki za kuwa zinatuingiza sisi Wanyamulenge, tunakataa. Kama kuuliwa mwache niuliwe, lakini niseme ukweli. Hiyo ukweli watu wote waisikie. Tuliishi mzuri pale na wazalendo wakati wa M23 wajaingia. Mzalendo hakuua mtu, mzalendo hakupora nyumba ya mtu, mzalendo hakushika mtu asiende msoko, asishote maji. Ingo mnaona akaka Mnyamurenge ka msichana kausi wamesema ukaongee, walikaandikia ile maneno pale kusimu. Ingo mko mnaona kanaangalia kusimu kanaongea, barikaandikia kaseme, na kila yote mwenye alikuwa anasema maneno hapo alikuwa anamwambia sema hivi, sema ingo tuangalie kama tunaweza kusaidiwa na niveau international. Lakini kusema ukweli, hao Wanyarwanda hii politiki zao zitatuua. Tuende Uvira, watupakie mu magari turudie, tuambie wandugu zetu wenye tulikuwa tunaishi nao pale watusamehe, watusamehe tuishi mzuri. Hizi politika za hawa watu wanabeba silaha sisi hatuzijue. Nyarugabo akamate silaha aende pambane na hawa wazalendo wenye hawataki, lakini sisi tunaacha parseli zetu, tunaacha kwenye tulikuwa tunarara. Watoto wetu ndo hawa, hatujui watasoma namna gani. Kigali ndo hii inatukatara, hatuwezi kuingia pale Kamembe ama hapa Bugarama. Hii ni nini sasa? Angalia bako wanasema ingo wazalendo wamepia manyumba pale, si wao ndo walianza kupia kwanza manyumba za watu na viti yote vyenye varipie vyote barabizana mu Rwanda, barabizana viripita hapa Bugarama vikienda Rwanda, kwani kuko viti yenye varipatia Wanyamulenge kuvile viti yote viripie. Nyumba ya Bitakwira yote walibomora wakipie viti yote. Ai, ungo wanasema ingo waliua, ingo wanaua watu wenye wanafanana na Wanyamulenge. Ingo kuko vijana wawili wakati ya M23 iliingia iliwauliza mtuoneshe kwa makanaki. Ingo kwa kasema sisi hapo hatujui, waliwaua surprise. Hiyo sio ubaguzi? Mbona sisi ndio tunalalamika ubaguzi, ubaguzi. Na hiyo ubaguzi wanaambia Wanyamulenge walalamike ni ubaguzi ya siasa, lakini Wanyamulenge hii kitu waachane nayo, tuachane na hii kitu Wanyamulenge, nikiwa na hata mimi ni Mnyamulenge.
Hii ni siasa mbaya. Mbona wazalendo hawajatubagua wakati M23 ilikuwa bado haijaingia? Mbona sasa wakuja kutubagua sasa hivi? Mbona wale wenzetu wenye walibaki wale pale Uvira hawajawaua? Sisi tuko tunaongea nao, wanasema wako vizuri, hakuna shida, tuwatoke kwa hizi siasa za Nyarugabo, tutoke kwa hizi siasa za Kagame. Kagame kuna vitu anataka, kuna mali anataka, na hiyo haitakuja kwa manyumba zetu, hiyo haitaturisha, hiyo mali hatutaipata. Ingo vile vitu waliiba, ile godoro waliiba, sinaenda Kigali. Siku gani itatunufaisha sisi Wanyamulenge wenye tunakaa hapa Uvira? Tukuwe na akili. Mimi nitaongea kama mtaniua niue, niko hapa kwa Manyora, lakini niliona niongea ukweli na yote nitaitoa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliyetuokoa.
Na Mungu anasikiliza Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 25 mwezi ni wa kwanza 2026, majira ni saa 11:30 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 12:30 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJP Baba la Baba, na pia unafuata matangazo kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Shiriki Zenga Tembele, King Sele, Kizabi Ayaba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dafez Daletesh, da Ashda Irene, Ankisi Kandeke Kashosi kutoka Australia, Asimwe Baguma Samuel, Jacques Baguma kutoka Uganda, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka maeneo ya Kamanyola, tuingie jijini Bukavu ambako raia wajiandaa kuwapokea FARDC pamoja na wazalendo. Kwa sasa hali ndani ya jiji la Bukavu inaonekana kuwa na changamoto kidogo, ambako magaidi wa M23 wameanza kujikusanya makundi makundi ili kuweza kuondoka na kuachia jiji hilo mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Vyanzo kutoka jijini Bukavu vinaeleza kwamba M23 wameanza kuwapora wananchi huku wakiingilia maduka pamoja na nyumba za wananchi, bajaji, pikipiki na vifaa mbalimbali vimeanza kuibiwa na kupelekwa nchini Rwanda. Tofauti na hapo, pia kiwanda kikubwa cha kutengeneza madawa kinachoitwa Pharmakina kinasemekana kuweza kuingiliwa na magaidi wa M23 na kuchukua baadhi ya vifaa vitenda kazi na kuvipeleka nchini Rwanda. Tuliweza kuzungumza na mmoja kati ya waandishi wetu ambaye yuko ndani ya jiji la Bukavu na tuliweza kuwa na mazungumzo yafuatayo.
Ma 22 heures deja pale tufanye.
Nafikiri asubuhi Bukavu mnaenda lamuka na hakuna M23. Hali kwa kwanza depuis asubuhi, mchana mpaka hii usiku.
Muhariri kwa sasa niko kumuji wa Bukavu muvile niko mkomine ya Bagira.
Hali ikoje Bukavu kwanza?
Nilishinda kukomine Kadutu, nikazunguka mkomine Ibanda, bakahoko bako badogo sana. Jana usiku kujiletele gari tano, bakavukisha vitu yao Rwanda, kila mara wazivukisha Rwanda. Lakini banashi bakahoko badogo musante
Juu ya kumaske watu tu.
Ya kumasikia watu na mabiro zabo biro ya guverneur ngali natumika, komine ya Bagira iko natumika na ya Kadutu iko natumika na Ibanda iko natumika. Me balishaanza pie bumagari bumamoto bwa mupya, bajaji ya mupya banabeba. Hata na mashine ya kutengeneza barabara mwenye Foka Mike Kaasha Lubere aliuzaka kaiacha barabara bali katakata na chuma Rwanda. Balishaanza pie.
Situation sasa leo ilishinda hii leo situation kuanzia asubuhi, mchana na mpaka hii usiku tu tunaongea hapa.
Leo situation ya leo iko calme, sasa zilio tu Bagira ATC mambo ya carrière.
Na zikabana petit mumoya mwenye itiwa Alendagano wa Mulegi. Zimubana mu muguru balisema bazalendo ndio balikuya ibe kutaye kwa bazalendo ni bakaoko ndio balipie ndamwe banaita kula noblesse bapiye vitu ya ndani.
Mm.
Sasa wakapiga piga masasi kwa kupoteza trust. Wenyewe walifanya juzi koleji Alfajiri.
Mm.
Tulishapata vérité yayo. Balinyang'anya Corneille Nangaa
Nangaa balimchukua madaraka juzi mkoleji alfajiri.
Ndiyo, walimshusha madaraka, wakasema kama haiko tena coordinateur wa mouvement M23.
Mm.
Wakapatia mtusi mwenye anaitwa kwa jina la nani, ndamukumbuka huyu anakuwa anaita nani,
Alikuwa Kamanyola.
Namusahau jina, lakini ndakupatia jina yake.
Alikuwa Kamanyola.
Yeye ndio wanapatia jina, yeye ndio remplacer Corneille
Moise Nyarugabo.
Moise Nyarugabo, voilà.
Mm.
Na wakati walipatia Moise Nyarugabo uongozi yenye nani coordinateur wao Corneille Nangaa alikuwa kana mbele, wakaipatia Moise Nyarugabo, balikwazika patana tena.
Mhm.
Nangaa nasema M23 yake ataibakia nao wabakiane Rwanda la RDF.
Ba Rwanda baende na RDF na yeye atabakia na M23 yake Mkongo ya Bakongole. Hii bangi.
Ya Bakongole.
Eh.
Sasa wapatana.
Eh. Sasa
Vitu vimechamuka.
Vraiment vitu vinachamuka. Sasa tutegemee nini Bukavu saizi? Eske asubuhi tutaamka asubuhi, tutafika asubuhi kwamba tuko hamna tena kahoko mu Bukavu ama nini kitafuata? Kwa gisi uko naona.
Kwa saa sita kugisi niko na alile na hali yenye iko na tulitinda leo tulitinda hali ya usalama bila mizozo yote na kunyang'anyiwa ilikuwa ya mingi, lakini bangali mu Bukavu na bamoya baishaanza vula matani bakia kwa mu bakaaji me tunabajua kulibaingia mo njo tubaidentifier.
Niliongea na ndugu yetu mwingine hapo Bukavu na tukagusia swala la Pomba Solution ya Bakajo. Aba jamaa
Yo.
banatupiga na M23. Eske ushafuatilia hiyo habari?
Naijua sana. Kwanza niko natafutika na wale watu waisha nitumie ujumbe watu kama bako wananitafuta na mama mmoja mwenye sitataja jina, lakini wakati tukifika Bukavu ndawapatia jina yake ili najua kwake. Yenye alifaciliter kuua mwananchi Mapenzi.
General Mapenzi ya
General Mapenzi. General Mapenzi alikufa msiasa yenye sisi hatujui.
Okay. Kwa hiyo
Na kwa saizi na mie niko katika mjia, lakini neema ya Mungu yatosha.
Wewe endelea kujificha tu umo umo mu Bukavu tu. Si Bukavu ni mkubwa, basi baba atakubania wapi? Umo umo tu masisteme zetu tu. Banatoka muda si mrefu.
Masisteme yanipata. Hata niona depuis le 14 février mimi nakuwa mu Bukavu na mimi natumika.
Ewa, ni hatari sana. Ni hatari sana.
Mimi ni kiongozi ndio mambo ile.
Okay, yeah, sawa sawa, asante. Nafikiri tutaendelea kuwasiliana.
Pomba Solution inasumbua watu sana. Kajua anajifanya kuwa Mkristo ikuta ndio anamaliza population, anamaliza population sana, na kikundi ni wanaita bendera iko ya te.
Haya.
Wakati gouvernement yetu itarudia, haitatuuliza kile tulikuwa Bukavu, batuulize bakwe niuliza na wapatia detail ya kila kitu, adui yetu ni nani, kikundi tumika nao na kuko watu ya société civile ya Kongo wenye hawako pour yetu.
Yeah. Sawa sawa bwana, tutayaweka yote mu mikono ya gouvernement sasa inarudia Bukavu hivi karibuni. Kwa hiyo Bukavu bakwe tayari kutupokea pale.
Akisa. Niliongea na mwana nchi wetu yaani Magufuli, alituhakikishia kwamba wako mulite na president wa Republiki Fatshi Béton kurudisha usalama ya Wakongomani.
Eh. Haya baadaye sasa.
Ndiyo.
Tuongee baadaye.
Asante.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, 9 pamoja na saa 12 kwenye matangazo yetu ya kila siku.